Minja Kilimo tumekuja na darasa mahususi. Tunahitaji kukuonyesha namna ya uandaji wa shimo la kupandia mahindi sambamba na namna ya kuweka mbolea ya samadi. Ukirejea kwenye kitabu chetu cha matumizi sahihi ya mbolea kwa mmea, tumeeleza kwamba unaweka viganja viwili kwenye kila shimo. Sasa leo utaona hivi viganja viwili ni namna gani tunaweka. Dhana ambayo tunaitumia kwenye kuandaa mashimo ya kupandia mahindi ni kamba ambayo inapatikana dukani hapo mtaani kwako, mkulima una uwezo wa kuipata. Kwa hiyo utanunua manila ni shilingi 1000 na unaandaa kama tulivyofanya, utafunga mafundo kama unaweza ukaona kameramani, fundo hili, fundo hili. Kwa hiyo utafunga mafundo namna hii, inakuwa na fundo namna hii, ambazo hizi fundo ndio tumesema ni nafasi ya mche na mche, kwa hiyo muhindi mmoja kwenda muhindi mwingine, ambayo ni futi 1 ama sentimita 30 au rula moja ya mwanao ile ya shule. Rula moja unapima hapa, unafunga namna hii. Na hii ndio tunayoitumia sasa kwenye kupiga mashimo. Dhana ya pili tunayoitumia ni mti. Huu ni mti ambao unaandaa mti wowote tu shambani kwako. Huu sisi ni mti wa bamia kabisa, tena tumeuchuma hapo shambani, ambao huu sasa ni upana kutoka mstari mmoja kwenda mstari mwingine wa mahindi, ambapo tulisema tunaandaa sentimita 75, 75 ama rula 2.5. Kwa hizi ni rula mbili zile za shule za yule mtoto wako, unapima rula moja, mbili na nusu unakata. Hii ndio tutakayoitumia kuhamisha kamba yetu kutoka mstari kwenda mstari. Kaa pamoja nasi ndani ya Minja Kilimo uweze kujifunza leo kwa vitendo jinsi ya kuandaa mashimo ya kupandia kwenye zao la mahindi na upate idadi ya miche inayotakiwa katika eneo lako. Sasa huu ndio mti, hii ni mambo. Kwa hiyo tunaichimbia upande mmoja wa shamba kama hivi, alafu tunakwenda upande wa pili wa shamba. Kwa hiyo unanyoosha upande wa pili, unashindilia namna hii. Kwa hiyo kamba yako itakuwa imenyooka kama unavyoiona na vifundo kama unavyoona. Na hili na hili, haya mafundo. Kwa hiyo humu ndiko tunakopiga mashimo yetu mkulima, nafikiri unaona. Sasa tutaenda kupiga mashimo uweze kuona. Tumesema walau shimo liwe na futi 1 kwenda chini. Kwa hiyo tutapiga shimo la futi 1 kwenda chini, alafu tutaweka mbolea, alafu mtaona jinsi tunavyofanya. Hapa tuko kwenye upigaji wa mashimo, na nilikueleza kwamba haya mashimo ni ya karibu karibu sana. Kama unavyoona hizi pointi ziko karibu karibu. Kwa hiyo ukisema upige kwa kwenda mbele hautaweza, ila kwa kwenda nyuma ni rahisi. Kwa hiyo tumekata hapa udongo, tumeweka hapa. Hapa hapa ndio tukate jingine. Kwa hiyo hapa tunakata shimo la pili hapa. Kata shimo la pili hapa, na at least futi 1 kwenda chini, shimo refu kama mnavyoweza kuona, mpaka unafika mwisho wa shamba lako. Namna hii. Niwaonyeshe kupiga kwa kwenda mbele jinsi ilivyo ngumu kwa haya mashimo ya karibu karibu. Kumbuka tuna pointi hapa, tuna pointi hapa. Kwa hiyo hapa shimo, hapa shimo. Kwa hiyo napiga shimo la kwanza hapa. Napiga shimo la pili hapa. Naweka wapi udongo? Nitaweka hapa, lakini automatically hili linajifukia kwa sababu yako karibu karibu. Ila tukipiga kwa nyuma kama ulivyoona inakuwa rahisi. Kwa hiyo mkulima, unachotakiwa kufanya inapaswa upige kwa kwenda nyuma kama tulivyoonyesha kwenye video yetu hii. Zoezi muhimu la kuweka mbolea.